Wangu walinipigia simu, "Abi, hapana, haiwezekani. Maze, haiwezekani. Hebu tufanye hivi, hebu tufanye vile." Wapendwa, mpaka napewa namba za simu, hebu jaribu hii. Hapana, hata kama huwa unaomba, lakini hata Mungu amesema tukienda hivi si vibaya. Haleluya! Mungu ametuambia tuende njia zingine kando. Amesema tukuwe na nini? Na imani. Tujenge nyumba yetu wapi? Kwa mwamba. Nyumba yangu iliyokuwa kwa mwamba ilitingisika, wapendwa. Ninaambiwa nilikuwa na walimu wengi sana. Simu natamani nizime na siwezi. Simu napokea kila mahali, lakini nilifanya jambo moja ambalo Kristo Yesu amenicommand kufanya, kukuwa na imani na kuomba. Haleluya! Imani na kuomba, wapendwa. Nyinyi mliosimama kwa niaba yangu kuomba, Bwana alitenda. Na ndipo leo tunasherekea ushindi wa Yesu. Ndipo leo tunasema ninaye siri na Yesu inanifanya niwe jasiri. Israel anapoimba huo wimbo, ninasikia tunamwambia Bwana ni asante. Ninaye siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri, yaniburudisha, naruka ruka, hosana amen. Kama siyo hiyo siri, sijui ningelikuwa wapi mimi. Nililetewa paka vitu, nenda ukamwage haya maji pale unapoingia kwa kile kitanda. Nikasema hapana Bwana, ni wewe tegemeo langu, ni wewe unanijua mfalme. Ikiwa ulimtoa mzee katika ICU, pia mtoto wake utamtoa katika ICU. Na Bwana alitenda. Nilimlilia Mungu, nilimkumbusha mambo mengi, na Bwana alitenda kwa sababu ya imani. Imani yako iko wapi leo? Kunini kinachokutenganisha na Bwana Yesu? Ni nini kinakufanya urushe mikono useme ni basi mimi sitaki? Ninaendelea kukwambia, simama kwa mwamba imara. Kuna wimbo wa Kiluhya unasema, ndombo khulwanda nolwando lutinyu siri tsanga olucheshe ndombo khulwanda ise ndombo khulwanda nolwando lutinyu siri tsanga olucheshe ndombo khulwanda. Mwimbaji anasema nimejenga kwenye mwamba, sitaogopa chochote. Ije mvua ya mawe, ije mvua ya aina gani, mimi niko imara, niko ndani ya Yesu. Ni nini mpendwa inachokufanya ukuwe na wasiwasi? Kina mama wamesema shetani anakudanganya, hata ukiwa nyumbani una wasiwasi. Simama imara, fata maagizo, fanya alivyotuambia. Nawaambia maagizo mengine ya Kristo ni magumu. Tukiangalia Mathayo 6:12. Naomba tuweke Mathayo 6:12. It is the hardest scripture huwa ninaona katika Biblia. Matthew 6 verse 12. Na tusome sote. Utusamee deni zetu kama sisi tunavyosamea wadeni wetu. It is the hardest. Unapata umepitia maneno, umefanyiwa maneno, mpaka hata kusamea unashindwa. Lakini Bwana anasema nini? Tusamee. And that is his commandment. Tusamee ili nyumba yetu ikuwe na msingi bora. Tuombe Mungu atutie neema ya kuachilia. Tuombe Mungu nyumba yetu ikuwe imara, ikuwe kama mti uliopandwa kando ya maji. Mtu akasema I shall not be moved. I shall not be moved. Just like a tree that's planted by the waterside. I shall not be moved. Mti uliopandwa kando ya maji, hata kufanyike nini, hautatikisika. Nyumbani mwetu tuna flower pots. Utatoa flower pot uweke pale, leo udecide uweke pale.
My friend, usiwe flower pot, kuwa mti uliopandwa kando ya maji ili upate hiyo chemichemi ya uzima ndani yako. Ukuwe umejengwa kwenye mwamba imara. Ujengwe kwa sababu neno lake limesema tunaposikia neno lake na kulifanya tutakuwa kama vile. Mbona wasiwasi? Mbona twazini? Kanisa hoe! Mbona twazini? Baba anaingia nyumbani wasiwasi, simu ndio hiyo. Nawaambia simu zimeleta shida duniani. Simu hiyo, baba akienda kuoga simu ni hiyo, ikilia na kuambia wasiwasi. Mpaka ukiona majina yaliyoseviwa pale utaona ni Tabitha, lakini imeandikwa Tabitha wa Bucha. Wewe mama ukiona Tabitha unasikia mzee Tabi wa Bucha anapiga. He, kumbe si Tabi wa Bucha, wenyewe wanajua. Na kina mama wamo pia, halo, nao pia wamesave. Unasikia Ken wa saloon. Ah, basi Ken huyo wa saloon ni yupi? Mzee ni yule wa kutengeza kucha. Wajua tutengezwa kucha na wanaume. Hizi rasta siku hizi tukienda hizi artificial dreads twekwa na wanaume, mshindwe. Bwana asifiwe. Tubadilike wapendwa, tujenge nyumba zetu katika mwamba. Nyumba hii tunaijenga vipi? Tumekosa kwa waaminifu. Kitabu cha Malaki kinatuambia nini? Tuwe waaminifu kwa zaka zetu. Sisi tumemwibia Mwenyezi Mungu. Hebu sema there's a thief in the house. There's a thief in the house. Hallelujah. There is a thief in the house indeed. Hujaibia mtu mwingine, umemwibia nani? Mungu. Hebu jiite mkutano. Just behind that green tent. Jiambie leo nyumba yangu naijenga na sitaibia Mungu tena. Haleluya. Tutajenga vipi hii nyumba yetu? Tuwe wasikizaji wa neno. Tukiwa tumeingia hapa, tulisikie neno na tufanye vile tunavyofundishwa. Keni taomba uniwekee James chapter 1 wa kwanza, mlango wa kwanza, samahani, mstari wa 22. Yakobo, waraka wa Yakobo, mstari ni ule wa kwanza na mstari wa 22 hadi 24. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali msijidanganye nafsi zenyu, kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu wala si mtendaji, mtu huyo ni kama anayejiangalia uso wake katika kioo, maana hujiangalia kisha huenda zake mara akajisahau jinsi alivyo. Amen. Yaani umekuja kanisani ukasikia neno, ukitoka tu pale umesahau. Waraka wa Yakobo unatuambia ni kama mtu anajiangalia kwa kioo, akitoka tu mara anasahau. Nimeangalia huu mstari nikajiuliza, mimi nilivyo black beauty, mara ninaanza kusema mimi ni rangi ya thao. Ehe, nimejisahau mimi nilivyo black beauty, mara nimesahau mimi ni rangi ya thao. Rangi ya thao ni mweupe pepepe. Nimejisahau mara that. Tusijisahau, tuwe wasikiaji wa neno na watendaji wa neno. Tunapokuja hapa tunaimbiwa, tunasikia kwaya imeimba tukasikia, President worship imeimba na tukabarikiwa sana. Tuchukue yale maneno tuende nayo. Tuwe watu wa kusoma Biblia, kuzidi kutengeneza nyumba yetu ikawe nzito ili isianguke. Tuwe waombezi. Tunaomba mara ngapi? Siku zote nikisimama hapa nikizungumzia mambo ya kuomba, uchukua mfano ule wa ndugu zetu Waislamu. Wanaomba mara ngapi kwa siku? 5. And prayer is an emergency. Prayer is an emergency in that ukienda kila mahali, every institution, unapata prayer room. Prayer room ni ya nani? Ya ndugu Muislamu. Situfike hapo wapendwa, hata sisi tukienda kwa hizo institutions tupate kuna prayer room ya Wakristo. Unaomba mara ngapi? Unamlilia Mungu mara ngapi ambaye ni mtetezi wako?
Endelea kumlilia Mwenyezi Mungu. Endelea kuomba Roho Mtakatifu asitoke ndani yako. Endelea kuomba ile msingi uliojenga ukuwe ndani yako. Mtu anapochimba kisima, uchimba deep ili ukame ukija maji yasifanye nini? Yasipotee. Wewe ukame ukaja leo, maji ndani yako yako kwa Kristo ama yameisha? Simama imara. Endelea kufanya neno la Bwana. Endelea kumsimamia Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, leo ninakuomba ubadilike. Badilika. Bwana anatenda ambaye mwanadamu hawezi kutenda. Tunaishi katika nyakati ngumu. Mambo mengi yanafanyika katika maisha yetu. Wengine wetu hapa wanalala hata bila chakula, lakini it is not time to quit. Ni wakati wa kuomba na kusimama nini? Imara. Tusimame imara. Tujenge nyumba yetu kwa msingi ulio imara. Kwa kupitia Yesu Kristo atatuwezesha. Amesema na yaweza yote kupitia Kristo anitiaye nguvu. Mbona ushindwe na unaye Kristo akutiaye nguvu? Nitaomba tusimame. Asubuhi ya leo umeangalia ukaangalia nyumba yako iko katika njia gani? Unajua njia yako iko kwa mwamba ama njia yako iko kwa mchanga? Ni wakati Baba anakuita, anasema njoo mwanangu, sitaki nyumba yumbe yumbe. Sisi sote tu wa Kristo, lakini leo ghadhabu ikaja, tutasimama imara. Nenda mbele za Bwana, umlilie Mungu wako atende maajabu. Njoo mbele za Bwana, njoo tuombe pamoja. Yaweke yote pale msalabani. Tuliambiwa pale msalabani yote yamefanya nini? Yameisha. Nitaomba tusimame. Praise and worship tafadhali, wimbo fupi sana, tunapoimba, tunapoomba na tunaposonga mbele za Bwana. Tubarikiwe sote.
Ulisema utanijenga, nijenge, imarisha msingi wangu, e Bwana, nivute karibu nawe, nasongea Bwana, niyatimize mapenzi yako. Ulisema utanijenga, nijenge, imarisha, imarisha msingi wangu, e Bwana, univute, univute karibu nawe, nasongea Bwana, kuyatimiza mapenzi yako.
Wacha na tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa neno lako ambalo limepita. Baba, ukatufundishe tuzidi kukutumainia wewe Mwenyezi Mungu, maana ni wewe mweza yote. Twalete mizigo yetu kwako Mungu wetu, ukatubebee mizigo yetu, nasi tujifunze kukuaminia wewe, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Tupewe wimbo wa sadaka, tupewe wimbo wa sadaka, wimbo wa sadaka.
Tusimame kwa wimbo wa sadaka na mwandama Bwana tukiongozwa na kwaya. Tusimame tutoe sadaka zetu.
Vyote vinatoka kwako, e Bwana. Bwana ulisema, na ishara hizi zitafuatana nao waaminio. Tumeamini katika kutoa ishara ya baraka ikatufuate popote tuendapo. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tubaki tumesimama kwa ajili ya maombi ya mwisho. Asanteni kwa kuja kwa ibada. Mimi wanapenda saa 7 tu tumeenda tukule lunch nyumbani. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa nyinyi kuja kwa ibada. Asanteni kwa viongozi na kwaya na nyote. Kwa hivyo Bwana tutangulie na tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa ajili umenena nasi kwa njia ya kipekee. Wacha mambo ambayo tumesikia mchana wa leo, tusiwe wasikilizaji tu, bali tukuwe watendaji. Wiki hii tunapoianza, ukatutangulie, ukatuongoze Mungu wetu. Na sasa amani ya Mungu ipitao fahamu zote, walinde moyo na nia katika ile ya kumpenda na kumjua Mungu na Mwana Yesu Kristo. Na sasa baraka zake Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ziwe kwenyu, zikae nanyi daima. Amen.
Na sasa wimbo wa kutoka mchana. Okay. Tutaongoza na kwaya.
Nyimbo namba 514.